Salamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 16 ya mwezi wa 12 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbe nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani TV, X au Twitter hapo zamani ni Toka Zamani TV, TikTok ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Kuanzia siku ya tarehe 3 atakuwa TPT Euromax Hotel Dar es Salaam. Wale wote wenye matatizo mnakaribishwa. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni wanaume waongoza kukopa kidijiti, viwango thamani mikopo benki SACCOS juu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Ulega aonya wakandarasi mwendo kasi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Biteko ahimiza kuvumiliana kusaidiana, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Wengine wawili mbaroni nyaya za TANESCO TRC, habari katika ukurasa wa 20. Shehena ya korosho TPA yaongezeka kwa asilimia 121, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika polisi yasema aliyepotea anadaiwa mamilioni, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. TRA hatuhusiki mfanyabiashara aliyepotea, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Wenye ulemavu wapendekeza mfuko elimu ya ufundi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni miradi ya SGR, bwawa la Nyerere na miundombinu. Tanzania kicheko mzigo wa madeni, ripoti yaonesha deni lake ni nafuu himilivu ukilinganisha na Kenya na mataifa mengine Afrika. Mchumi atoa angalizo kwa serikali, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Hadi kufikia mwezi Julai mwaka 2024 deni la taifa lilikuwa limefikia trilioni 99.6 ikilinganishwa na trilioni 77 mwaka 2023. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika siri nyuma ya maisha ya waumini wa Mwamposa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Afti ni hatari zaidi kwa CCM kuua upinzani, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili, ndugu yake ikisema sijui kwa nini chama changu CCM kinakuwa na hofu kwa kuwa na mambo mengi ambayo tumeyafanya, tunaweza kueleza wananchi na tukashinda kwa haki kuliko kuondoa wapinzani kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi. Jambo hili sio sawa. Huyu ni Said Afti, kada wa CCM. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Utata kutoweka bwana harusi mfanyabiashara da, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 17 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika kongamano la Maalim Seif lataja mbinu kukabili uhaba wa ajira nchini, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Nalo gazeti Majira, gazeti huru kila siku, lenyewe limeandika dua ya kumwombea Rais Samia yatikisa Mkuranga, ni kwa uongozi wake kuendelea kudumisha utulivu wa amani, yashirikisha waumini wa Kiislamu Kikristo, yahudhuriwa na mawaziri, manaibu waziri. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Benki ya Dunia yaipongeza Tanzania kwa mradi SGR, habari katika ukurasa wa 4. Uwekezaji wa serikali LATRA wasaidia kupunguza ajali Msigwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Polisi da yaanza kumtafuta mfanyabiashara aliyotoweka. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa aridhishwa uzalishaji kiwanda cha dawa Kigamboni. Habari katika ukurasa wa pili. Serikali yajidhatiti kutokomeza magendo, yazindua boti maalum. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Rais wa Korea Kusini aondolewa madarakani na bunge. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti hili limeandika ijue nguvu ya diplomasia ya uchumi inavyoharakisha kufungua nchi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tutazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye katika ukurasa wake mbele limeandika ripoti maalum, makaburi jirani na madarasa ya wagharimu wanafunzi wakati wa maziko, masomo husitishwa shuleni. Habari kamili limeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Korti ya mafisadi yamwachia huru jaji ashangazwa na wapelelezi. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wafugaji Kizimkazi wachota mbinu mkoani Iringa. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kamati kuu CHADEMA yateua wagombea viti vya kinalema. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Hoja ya kada CCM kuhusu kukandamiza upinzani yazua jambo kisiasa. Ulega ashtuka kuhusu miradi ya barabara da. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Polisi marufuku bodaboda kubeba wanafunzi. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Arteta ajitetea kumtoa Odegaard. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika Mazembe yampa kiburi Ramovic. Habari katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Uhuru kweli daima ni miongoni mwa magazeti niliyonayo asubuhi ya leo. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Ulega tuma salamu, asema hatawavumilia makandarasi watakaoshindwa kutekeleza kwa ubora, na wakati mradi wa mabasi yaendayo haraka, anza kazi kwa kukagua mradi huo jijini Dar es Salaam na kutangaza neema kwa wote watakaofanya kazi vizuri. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. CCM yailiza CHADEMA, habari katika ukurasa wa 5. Kamishna TRA eleza watakavyokusanya kodi, habari katika ukurasa wa 3. Polisi mgambo wasakwa kwa tuhuma za mauaji, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Jeshi la polisi mkoani Iringa linamsaka askari wake mwenye namba F4987 Sergeant Rogers wa kituo kidogo cha polisi Ipogolo na askari wa jeshi la mgambo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kongamano la kimataifa la Kiswahili kufanyika Zanzibar, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Waziri Mchengerwa afichua Rufiji inavyofunguka, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Gazeti limeandika Profesa Mushi, someni vitabu msitunzie fedha, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Ahukumiwa kunyongwa kwa kuua mtoto wa bosi wake. Mahakama Kuu Tanzania kanda ya Bukoba imemhukumu Bendebagambe Hashim adhabu ya kunyongwa hadi kufa baada ya kumtia hatiani kwa kosa la kumuua mtoto wa bosi wake. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Zanzibar Leo lenyewe limeandika Othman, usawa unaimarisha ushindani kiuchumi uwekezaji. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kimbunga Chodo cha ua 11 Mayotte chasababisha uharibifu Msumbiji. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Gazeti limeandika serikali kuunga mkono taasisi zinazolea watoto yatima, Waziri Pembe. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Awamu ya 4 imefanya maendeleo makubwa Gavu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Kamata nakala yako, some kwa undani zaidi. Gazeti wa Machinga limeandika maelfu wakutana kuombea amani taifa, mamia Waislamu vigogo wa serikali pia wamwombea dua maalum Rais Dr. Samia wilaya ya Mkuranga. Ni dua iliyoandaliwa na waziri wa ujenzi Abdallah Ulega. Amani, mshikamano visisitizwa kwa Watanzania. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wamachinga limeandika nusu watahiniwa ugavi, ununuzi wa feli mitihani. Ni watahiniwa 663 kati ya 1314 watakiwa kurudia baadhi ya masomo. 41 wafeli kabisa, sasa wapaswa kuanza masomo upya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wanawake watakiwa kudai risiti za kielektroniki. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. TCRA yakabidhi kompyuta kwa mshindi wa hisabati. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. ADC Equity Bank kushirikiana kuwapa mafunzo ya ujasiriamali wanawake. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ubaya ubwela, Simba yaua CAF, Kibu aonyeshe show, Sfaxien yarusha ngumi. Ya habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Matokeo yakiwa ni Simba 2 Sfaxien 1. Mara baada ya matokeo hayo, Simba anakuwa wa pili na alama 6 nyuma ya Constantine mwenye alama 6. CS Sfaxien yeye ana alama 0. Mechi ijayo ya Simba ni dhidi ya Ken Gold, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni KMC Complex. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika Yanga sasa inaanzia hapa, Ramovic atoa msimamo, Job asherekea pointi 1. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 na ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Ijayo ni Yanga dhidi ya Mashujaa ligi kuu bara, KMC Complex saa 10 kamili jioni Disemba 19 Alhamis. Mwanaspoti limeandika Nyoni aitibulia Ken Gold bara, Gigimane kaacha utoto. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Trent akataa njia ya Salah, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu leo Jumatatu ni Tanzania Prisons dhidi ya Singida Black Stars, mchezo unapigwa saa 8 kamili Sokoine Mbeya. Pata nakala yako gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Kibu aing'arisha Simba shirikisho, jahazi Ken Gold la didimia JKT Mashujaa sare. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ramovic auona mwanga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Diamond kutumbuiza tuzo za CAF, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumatatu leo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Kuanzia siku ya tarehe 3 atakuwa TPT Euromax Hotel Dar es Salaam. Wale wote wenye matatizo mnakaribishwa.